Na hamjambo. Amosou jothurwa. Jothurwa untie. Jothurwa umor. Oil. Wachiek. Basi mimi kwanza nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa Migori. Mimi nimekuwa hapa Nyanza karibu siku 5, na mimi siko na haraka ya kuondoka. Mimi bado niko area. Si ndio? Nasikizeni bwana. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Munajua tulikubaliana ya kwamba katika serikali ya broad based ni serikali ya kuunganisha Wakenya wote, ya kuondoa ubaguzi, ya kumaliza ukabila na kuzima chuki kwa taifa letu la Kenya. Ndio maendeleo ipatikane kila sehemu ya Kenya. Munanielewa watu wa Migori? Migori hoye! Migori hoye! Ndio sababu hiyo tangu Thursday mimi nilikuwa hapa kwa maneno ya Standard Gauge Railway. Ile ilikuwa imekwama kule Naivasha. Sasa tutailete ipite Bomet, ipite Narok, ingie Nyamira, iende Kisumu, iende Busia, iteremuke Kampala mpaka ifike DRC. Na hiyo reli ndio itatusaidia kupanua biashara, kurahisisha usafiri ya watu na mizigo, na kuhakikisha ya kwamba hapa Kisumu ama Nyanza tukiungana na East Africa tunainua uchumi wetu, ndio nafasi ya ajira ipatikane na tupunguze umaskini na Kenya iweze kusonga mbele. Vile vile mimi nimefika hapa kwa sababu maendeleo ya kila sehemu ya Kenya ni ya muhimu. Hapa tumekuja kuanzisha affordable housing. Hapa tumekuja kuanzisha masoko. Hapa tumekuja kuanzisha hostels. Mimi nimekuja hapa kuanzisha paa ya leo asubuhi kule Usenge. Nimekuja kuanzisha affordable housing leo hapa Sori. Mimi nitarudi hapa mwezi ujao kuanzisha mabarabara. Na nikasema, nyinyi mnanielewa? Na nikasema kwa sababu sehemu hii ya Migori ni ya muhimu, hii airport yenu ni airport ya muhimu, inatusaidia sehemu hii, inaleta wasafiri, watalii wakienda Masai Mara, inaleta wageni wanaenda Tanzania, na inaleta wageni wanakuja hapa utalii mpaka Lake Victoria. Na ndio sababu hiyo tumesema, ninyi mnanielewa jameni? Ndio tulisema hii airport tunataka kupanua runway. Tumejenga apron, na sasa leo tumekuja hapa tujenge terminal building ya milioni 280 ya kutusaidia kupokea wageni nusu milioni kila mwaka. Migori hoye! Migori hoye! Sikizeni watu wa Migori. Sawa sawa. Hapa Migori ni sehemu ya muhimu sana katika mambo ya biashara na uchumi. Na ndio sababu tunaweka pesa katika kupanuzi wa hii airport ya Lichota. Nyinyi mnanielewa? Hii terminal building itatusaidia kupokea wageni nusu milioni kila mwaka.
Na ni kwa sababu tunataka wale wageni wanaenda mbuga za wanyama hapa Masai Mara, wale wageni wanaenda nchi jirani ya hapa Tanzania, na wageni wale wengine wote waegezaji, kwa sababu hapa Migori tunaongeza mambo mingi, tunajenga barabara zaidi, tunajenga affordable housing, tunaamusha sehemu hii, na hata hii soko yenu ya Marindi hapa, mimi nimeweka pesa ya kutosha kumaliza Marindi Market, na ndani ya miezi miwili. Migori hoye! Migori hoye! Na sio soko ya Marindi peke yake, tumeongea na gavana na wabunge wenu, tumekubaliana hapa Migori tunajenga soko 23 mpya in Migori County. Wawinjore, Wawinjore, munanielewa? Vile vile tunajenga affordable housing nyumba 8,000, tunaweka bilioni 18 kujenga affordable housing hapa Migori. Tuendelee ama tuendelee? Mimi nilikuja juzi kuanzisha stadium ya Migori hapa ya milioni 900 itakuwa itamekamilika kabla ya mwisho wa mwaka huu. Watu wa Migori wanajulikana sana kama wachezaji sugu. Ni kweli ama si kweli? Tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Tujenge hii airport yenu, tujenge masoko, tujenge affordable housing, tujenge hostels ya vijana, tujenge stadium, tujenge paa ya Muhuru, tujenge paa ya Sori, tujenge fish landing site, tuweke stima. Munasema Migori iendelee isiendelee? Migori iendelee isiendelee? Ndio mimi, sikizeni ndugu zangu watu wa Migori, mimi nimesema hivi kwa sababu tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aka Baba, si ndio? Tulikubaliana na yeye tutengeneze serikali ya broad base, ile itaunganisha wananchi wote wa Kenya, ile itamaliza ukabila na ile itaondoa ubaguzi. Mimi nawaambia watu wa Migori, ile kazi yote inafanyika Kenya, nitahakikisha ya kwamba Migori iko katikati ya hiyo mipango ya miradi ya maendeleo. Mnanielewa? Mnanielewa? Juzi jana, si jana nilikuwa hapa Migori, jana nilikuwa hapa Kuria, jana nilikuwa hapa Piny Owacho kwa mambo ya hospitali. Tunaelewana? Leo nimekuwa kule Migori kwa mambo ya affordable housing na kujenga soko na kujenga fish landing site. Nimewaambia mimi narudi hapa mwezi ujao kuanzisha barabara. Ni mnanielewa? Mnanielewa? Ngojea, ngojea, sikizeni nyinyi, kwani nyinyi mnaniharakisha? Mumeambiwa niko na haraka ya kwenda wapi? Na sasa nyinyi niwaulize nyinyi, sasa nyinyi mko na haraka, na nikiamua nilale hapa mutatu. Tunaelewana? Maneno ya daraja yenu iko hapa, najua iko shida. Ay, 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 ay. Hii daraja yenu, si ndio? Nimeamurisha watu wa Kenha, nikawaambia wawache kutengeneza daraja kidogo kidogo, watengeneze daraja kubwa hapa, tumalizane na mambo ya daraja hapa. Na vile vile nimewaeleza, ni mnanielewa watu wa Migori, Pia nimeeleza waziri pia itengenezwe bypass ya watu wa hapa Migori. Sitaki ati iko daraja tu moja pale, saa zingine wananchi wanakwama. Si tutengeneze bypass kuwe na daraja ingine? Nimewaambia wawache mchezo bwana. Eh? Ati hiyo daraja inaitwa Nyanini? Nyangubo. Hiyo daraja inaitwa nini? Nyangubo. Hiyo daraja pia tutawatengenezea. Kwa hivyo ndugu zangu watu wa Migori, mnasema tuendelee. Huyu mbunge wenu Bwana Masara ameniambia iko shule, ananiambia kuna shule ya wasichana hapa. Hiyo shule ya wasichana, wewe Bwana Masara, hiyo shule ya wasichana nitakusaidia milioni 10 ya kuendesha hiyo shule ikae sawa sawa. Utanipatia account number yao, nitawapanga. Migori hoye! Migori hoye! Mimi nawauliza nyinyi watu wa Migori, mnataka wale watu watuletee fitina na ukabila na chuki na ubaguzi, ama tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Tujenge barabara, tujenge daraja, tuunganishe stima, nijenge Muhuru Bay, nijenge affordable housing, tujenge stadium, nijenge hii airport. Tuendelee na kazi. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Jameni, tuendelee na kazi. Kwa hivyo nyinyi watu wa Migori mnasemaje? Ati Migori mnasemaje? Ati Migori mnasemaje? Ati hapa Suna mnasemaje? Uwacho nango, uwacho nango, uwacho nango, munasemaje? Asante sana. Mimi niko hapa na gavana wetu wapi Ochilo Ayacko aseme jambo. Wewe mama pale.
Jo Migori uil, Jo Migori uchiek, Jo Migori umor. Ji morwako president oting'e bargi mondo ane Jo Migori. Erokamano, erokamano. Rais, hao watu wa Migori wanakupenda, wanakupenda sana kama peremende. Hapa Migori County ndiyo county ilianzishwa nyuma ya hizi administrative units yote. Ukiangalia hii eneo ya Nyanza Kusini, Migori ndiyo last born. Ukweli ama sio ukweli, wananchi? Kwa hivyo sisi watu wa Migori tuliwachwa nyuma, na wewe ndio umetuokoa, unatuelekeza mbele. Wewe kama rais wetu, wewe ndio umekubali we will have an international airport hapa Migori. Okupamne president na international airport ka. Asante sana. Mimi kama gavana, kwa uwezo ile kidogo nilikuwa naye kama county, mimi nilijaribu kujenga terminal, nikajenga hii kidogo, lakini wewe ndio unaweza. Ruto nyale kose ok nyale? Ruto mili mili kose ok mili mili? Unaona hao watu wa hapa, hao ni wajukuu wa Sina Kuru Kukulubanga of Dognam, na wanakutambua pia wewe kama mjukuu wa Sina Kuru Kukulubanga of majadala wakose ok jadalawa en nyathiwa kose ok nyathiwa. Watu wa Jaluo wanasema kama kuna uwindaji ama kuna vita, wanatembea na ndugu yao. Kwa hivyo wewe ni ndugu wetu mkubwa, tutatembea na wewe. Ya mwisho, unaona tuko hapa na shamba kubwa ya serikali, na tunataka tupanue hii airport yetu, lakini shida iliyoko, we have some squatters here and we need your help to deal with them. Hapa Migori County najua tukiwa na wewe tutafika Canaan tukipitia Singapore, na Migori itafika Singapore. Migori chopo kose ok chopi? To anto umiang'o? Abedo.
Ngumia two terms. Dongumia two terms. Ruto be umiyo two terms. En be umiyo two terms. Ochilo be two terms. Mad Nyasaye gwedhu.
Kiongozi wetu kule bunge anaitwa Mheshimiwa Junet Mohamed.
Aya, Migori oye! Aya, Migori oye! Josuna oye! Jo Migori untie? Jo Migori umor? Uil? Erokamano. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, hapa ndiyo Suna na hapa ndiyo unajenga International Airport. Mheshimiwa Rais, watu wa Migori wametafuta hiyo airport kwa muda mrefu sana, lakini sasa wakati wewe umekuwa rais, ndio sasa airport inakuwa international airport. Mheshimiwa Rais, unajua kila mtu anajitetea. Mimi nimefanya hapa muda mrefu, nimekuwa kiongozi miaka 25. Sasa vile unajenga hapa international airport, mimi naomba hii airport uite Junet Mohamed International Airport, Mheshimiwa Rais. ODM! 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 Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, juzi tulikuwa huko Kisumu. Juzi tulikuwa huko Kisumu. Watu wa Kisumu wamesema mpango ni broad based. Ukaenda Homa Bay jana, watu wa jana wamesema mpango ni broad based. Ukaenda Siaya leo asubuhi, watu wa Siaya wamesema mpango ni broad based. Watu wa Migori mnasemaje? Mnasemaje? Na kwa president mnasemaje? Mna uwacho nango? Uwacho nango? Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia, Mheshimiwa, hapa Migori ni miji ambayo iko na daraja moja. Daraja kubwa hapa inapita katikati ya town. Juzi ilinyesha mfuriko na maji ikabeba nusu ya daraja. Lakini jana ulipigia wewe mwenyewe minister ya roads, na amesema ametuma watu wa Kenya kuja kuangalia, na mimi akanipigia leo asubuhi, ameniambia next week Friday minister mwenyewe anakuja hapa pia kuangalia daraja yeye mwenyewe. Tutatembea na yeye. Ya pili, Mheshimiwa Rais, wakati vile umesema mumeungana na Baba Raila Amolo Odinga, muliamua ya kwamba mnataka kutengeneza serikali ambaye haitabagua watu yoyote. Hapa watu wa Migori wamebaguliwa miaka mingi, au sivyo? Tumebaguliwa kuanzia uhuru mpaka sasa hivi, si namna hiyo? Wakati wewe umekuwa rais, ndio watu wa Migori wameona mabadiliko. Sasa hivi vile tunaongea, kuna kila constituency kuna barabara umeweka kwa budget ambaye mwezi wa 5 wewe mwenyewe unakuja kulaunch hizo mabarabara. Moja yao iko kwa constituency yangu inaitwa Posta Jikendo huko Nyarongi mpaka Makalda. Mnasemaje? Mheshimiwa, hiyo barabara, Mheshimiwa, hiyo barabara ambayo unakuja kuweka lami, hiyo barabara iliwekwa kwa mpango ya kuwekwa lami wakati ya serikali ya Jomo Kenyatta. Walingoja serikali ya Jomo Kenyatta, haikufanya. Walingoja ya Moi, haikufanyika. Walingoja ya Kibaki, haikufanyika. Walingoja ya Uhuru juzi. Uhuru, wacha niseme kitu moja. Miaka 10 yeye amekuwa president hapa Kenya, tuliona hii siku moja. Aliletea sisi dawa ya umbu, watu wakakosana hapa, viatu ikatupwa, ikakuwa shida, hakurudi tena. Sida hayo ni kweli ama si kweli? President ya kwanza tumeona amefika Migori kwa mambo ya maendeleo ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia, hapa watu wa Migori, hapa watu wa Migori wameamua hawatadanganywa mara ingine. Tumechoka na maandamano. Sisi ndio tulikuwa bingwa ya maandamano hapa Nyanza. Filimbi ikipigwa huko Nairobi, tulikuwa tunafunga daraja mara moja. Sasa safari hii mtu akicheza na wewe ndio tutafunga daraja, au sivyo?
Wangapi wanasema lazima tuchunge rais wetu vile tulikuwa tunachunga baba Raila Amolo Odinga? Nione mkono. Mheshimiwa Rais, hapa Migori umejenga soko. Kuna soko kubwa hapa town kwa constituency yangu katikati ya town ambayo inaitwa Soko Mujinga, si mnajua? Sasa rais amesema atajenga modern market kwa hiyo soko, soko ya 1 billion shillings. Mnasemaje? Nimemaliza kwa kusema hivi. Wale watu mnawajua, wale watu ya mashares, wale ambayo wamesema sisi sio shareholders, wamesema rais asikanyage Migori. Jana anasema ati kura ya watu ya Nyanza haiwezi kufanya mtu akuwe rais. Hiyo ni madharau, sio madharau? Hiyo ni madharau, sio madharau? Wakati baba aliomba yeye kura, alikataa kumpiga kura. Alisema Raila hawezi kuwa rais hapa Kenya. Lakini William Ruto alipigia baba kura, akamkampeinia, akahakikisha ya kwamba ameshinda 2007 kura awe president. Lakini mnawajua wale watu wameibia hizo, mnamjua? Si mnawajua? Huyu ndio sasa anataka tena kuambia sisi watu ya ODM pali pa kwenda. Tunaweza sikiza mtu kama huyo? Tunaweza sikiza mtu kama huyo? Mtu ambaye anapatia wasichana mimba, mtu ambaye anakula mali ya yatima, mtu ambaye anakula mali ya wananchi bila kujali, mtu ambaye ameiba mali ya ndugu yake yote kabla hajakufa ako kwa ICU, mtu ambaye ni mtu ya ubaguzi, mtu wa chuki, mtu anasema ati Wakenya wengine sio Wakenya, hawana share na hawafai kupata maendeleo. Tunaweza sikiza mtu kama huyo? Tunaweza sikiza mtu kama huyo? Wengine wana campaign tu kwa kabila zao. Kalonzo ana campaign kwa huko Ukambani, ana campaign Makueni, inaitwa nini, Kitui na Machakos. Yule mwingine ambaye kichwa imefura hapa Nyamira tu. Hakuna pali ingine wanaenda, hakuwezi kuuza kura pali pengine. Sisi hapa Nyanza tumesema 2027 tunasemaje? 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 Ya, hii sasa ni ya kufunga. Chama yetu kubwa, si mnajua chama kubwa hapa duniani ni gani? Ni chama gani? Chama gani? Chama gani inafuata ODM? Chama gani inafuata UDA? Sasa chama kubwa ni ODM, inayofuata ni UDA. Sasa UDA iko na rais, sisi pia tutapata hapa chini kitu, na Mungu atabariki sisi wote. Asanteni sana.
Tuko na seneta wetu Eddie Ochieng. Haya,